Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Shule zikifunguliwa ni nusu tu ya wanafunzi waliojiandaa ndio wataweza kurejea darasani, imesema UNESCO. Mwalimu mkimbizi kutoka Sudan Kusini ahofia kuwa fursa aliyopata kusoma akiwa ukimbizini ni finyu kwa wanawe na kwa watoto wengine wakimbizi. Na leo mashinani tunakwenda nchini Zambia kuona jinsi mradi wa UNICEF na washirika umemnusuru mtoto wa kike Gloria kutoka kazi za majumbani. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Septemba mosi mwaka 2020 siku ya Jumanne. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limesema muhula mpya wa masomo ukianza kati ya Agosti na Oktoba mwaka huu, theluthi moja tu ya wanafunzi bilioni 1.5 wa shule za awali hadi sekondari ndio watakaoweza kurejea kusoma shuleni. Kulikoni? Lois Wairimu na taarifa zaidi.
UNESCO kupitia taarifa yake iliyotolewa jijini Paris, Ufaransa, imesema ni nusu yao hao waliojiandaa ndio watakaoweza kuingia madarasani kutokana na sitofahamu iliyogubika maeneo mengi ya dunia hivi sasa kutokana na vizuizi vilivyosababishwa na ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 na sababu nyinginezo. UNESCO imesema idadi hiyo ni watoto milioni 488 ambao wataweza kujifunza kwa mbinu mchanganyiko ikiwemo kujifunza wakiwa majumbani au kuingia darasani. Ingawa idadi kubwa bado inasubiri mwongozo wa kile wanachotarajia wakati siku za kufungua shule zinakaribia. Shirika hilo limesema kuwa hali hii ni tatizo kubwa hasa kwa watoto wa kike ikizingatiwa ukosefu wa usawa utokanao na wanafunzi kusomea majumbani, hali itakayoathiri jamii zilizo hatarini zaidi. Akizungumzia sitofahamu hiyo, mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay amesema janga la elimu limesalia kuwa tatizo kubwa. Baadhi ya vizazi vimekuwa na tishio la shule kufungwa, hali inayotia hofu kwa mamilioni ya wanafunzi na imedumu kwa miezi mingi, na hii ni suala la hatari kwa elimu duniani. Leo hii wanafunzi kote duniani wamepoteza wastani wa siku 60 za masomo shuleni tangu vizuizi vya COVID-19 vianze mwezi Februari na Machi mwaka huu. UNESCO imesema katika mazingira kama hayo, swala la utoro shuleni, kupungua kwa ubora wa elimu na matatizo yake ya kiuchumi na kijamii ni bayana. Kwa mantiki hiyo, shirika hilo limetoa wito kwa mamlaka kubaini haraka hatua bora za kuchukua ili watoto waweze kurejea shule salama, huku afya ya wanafunzi na wafanyakazi ikizingatiwa. Tayari UNESCO kwa ushirikiano na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa, lile la kuwahudumia watoto UNICEF na la mpango wa chakula duniani WFP na Benki ya Dunia wameandaa mwongozo wa kusaidia nchi kufungua tena shule na vyuo vya elimu ya juu.
Mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS kwa kushirikiana na wadau wamekarabati na kukabidhi vyumba 16 vya huduma za dharura kwa ajili ya wagonjwa wa corona au COVID-19 wale walio mahututi kwenye mji wa Yambio kwenye jimbo la Equatoria Magharibi nchini humo. Taarifa zaidi basi na Jason Nyakundi.
Mjini Yambio kwenye kituo cha huduma za dharura na wagonjwa mahututi, uongozi wa UNMISS wa eneo hilo ukiambatana na maafisa wa serikali na gavana wa jimbo la Equatoria Magharibi kwenda kufanya makabidhiano ya muhimu ya vyumba 16 vya kituo hicho kwa ajili ya kutoa huduma za dharura za COVID-19. Mradi huu umefanywa kwa pamoja na kikosi kazi cha serikali ya Sudan Kusini kinachohusika na COVID-19 ili kuhakikisha kuna kituo maalum kinachojitosheleza kwa ajili ya wagonjwa wa janga hilo. Mbali na kukarabati vyumba, UNMISS imekabidhi pia jenereta, vitanda 20 na magodoro yake, mashuka 120 na tangi la maji lenye uwezo wa kujaza lita 5,000. Stella Abiyomi ni kaimu mkuu wa ofisi ya UNMISS kwenye jimbo la Equatoria. Anasema lengo kubwa ni kuisaidia mamlaka na jamii za Yambio katika maandalizi ya kukabiliana na COVID-19.
All of this is to ensure an enabling
Yote haya ni kuhakikisha kuna mazingira yanayowezesha kufikisha mahitaji ya kibinadamu kama sehemu ya msaada unaotolewa na mpango wa Umoja wa Mataifa kwa mikakati ya serikali ya kupambana na COVID-19.
UNMISS inashirikiana na familia nzima ya Umoja wa Mataifa, wadau wa maendeleo na serikali kuhakikisha kwamba tuko tayari kuchukua hatua zinazostahili kwa janga hili linalotupa changamoto sote. Kwa mchango huu kutoka kwa UNMISS, tunaamini kwamba kituo hiki cha huduma za muhimu sana kitatumika kwa lengo lililokusudiwa.
To this scourge that is affecting us all.
Mgeni rasmi katika makabidhiano hayo alikuwa gavana wa jimbo la Equatoria Magharibi, Jenerali Alfred Futuyo, ambaye ameishukuru UNMISS na kuahidi kukilinda kituo hicho na kuongeza kwamba
Nilianza ukarabati wa hospitali ya kiraia na nataka sote tuchangie. UNMISS, wafanyabiashara na hata mimi ambaye ni gavana nitatoa msaada wangu.
hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Agosti, Sudan Kusini imeripoti wagonjwa wa COVID-19 zaidi ya 2500 na vifo zaidi ya 47.
Na punde basi ni mashinani, tunakwenda nchini Zambia. Kulikoni? Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kupata habari zingine kupitia wavuti wetu news.un.org/sw, hali kadhalika kwenye chaneli yetu ya YouTube hii Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Nchini Ethiopia, mkimbizi kutoka Sudani Kusini anaishi kambini Gambela anahofu kwamba elimu aliyopata ukimbizini haitakuwa rahisi kwa watoto wake na hata kwa wanafunzi wake kuipata ukimbizini, huku akitaka amani ipatikane nchini mwao Sudani Kusini. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Mjini Gambela katika kambi ya wakimbizi ya Jewi tunakutana na mkimbizi kutoka Sudani Kusini James Tut ambaye sasa ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule moja ya msingi ya wakimbizi. Anajiandaa kwenda shuleni na anatueleza ya kwamba
When the war was out broken in South Sudan, that time I was
James anasema vita ilipoanza Sudani Kusini, yeye alikuwa chuo kikuu cha Addis Ababa Ethiopia kuanzia mwaka 2010 hadi 2014.
in Addis Ababa from 2010.
Matarajio yake yalikuwa kurejea nyumbani na kuajiriwa serikalini kwa kuwa alihitimu shahada ya maendeleo ya jamii na uongozi. Kila siku anakutana na wanafunzi 6,000 akitambua matatizo yao, na anasema katika miaka yake mitano ya walimu.
My work, I'm very because it is time for me to serve my community.
Kazi yangu imekuwa ya kuvutia kwa sababu ni wakati wangu wa kurejesha utu kwa jamii. Hawa watoto ni mustakabali wa taifa letu.
These children, they are the future of our country.
Iwapo watarejea nyumbani, basi watasongesha mbele nchi yetu.
When we return back,
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema kuwa kwa Mwalimu Tut ilikuwa ni bahati kwa kuwa alishinda vikwazo vyote na kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu, kwa kuwa ni vigumu sana kwa wakimbizi kupata elimu ya juu, na takwimu zinaonyesha kuwa ni 3% tu ya wakimbizi duniani ndio wanaopata fursa hiyo. Na kwa Mwalimu James hii ni hofu kubwa.
if we are still here in refugees, the big challenges, and it is our work.
Iwapo tutasalia hapa kama wakimbizi ni changamoto kubwa sana na ni hofu.
For my children, because I'm
Kwa watoto wangu, kwa sababu mimi nimesoma, huwa nawaonyesha picha nilizopiga na rafiki zangu na kuwaeleza kuwa elimu ni sehemu ya maisha yao.
show them all pictures,
Fundisho ninalowapatia ni kwamba elimu ni kitu kizuri kwao, nikimaanisha inaweza kubadili maisha yao na mimi pia nitakuwa mfano kwao.
be example for them also.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda huko nchini Zambia kwa mtoto Gloria mwenye umri wa miaka 16 ambaye yeye amenusurika kufanya kazi za majumbani kutokana na msaada wa UNICEF na wadau.
It's my mom who have a little money.
Mama yangu ana fedha kidogo, hivyo huuza nyanya na ndizi.
And she go and look for the tomatoes, bananas. When we are not selling tomatoes and bananas, we can't eat because we survive through selling.
Tusipouza nyanya na ndizi, hatuwezi kuishi kwa kuwa hilo ndio tegemeo letu. Nilipofaulu darasa la 9 kwenda la 10, ilikuwa vigumu kwa mama kupata fedha za kulipa karo. Shangazi yangu alipiga simu akisema kuna mtu anatafuta mfanyakazi wa nyumbani.
When I passed my exams,
Nilienda kufanya kazi na kulifanya kazi zote.
qualifying to be in grade 10. It was very difficult for mom to find someone to pay for my school fees.
Niliumia sana kufikiria kuwa wenzangu wako darasani. Siku moja mfanyakazi wa kijamii alipita nyumbani na kumuulizia mama, Gloria yuko wapi?
So my aunt called me that there is someone who wants to work for her.
Mama alimsimulia kila kitu na ndipo nilipoponea na kufurahi kusikia kuwa nitapata msaada wa karo kupitia programu ya kusaidia watoto wa familia zisizo na uwezo.
I went there to be as a maid.
Nafurahi kuwepo shuleni na nikihitimu natarajia kwenda chuo na kuwa muuguzi.
I helped to prepare for her. I helped to do all the jobs.
Hii imekuwa ndoto yangu siku nyingi.
It was very sad for me that I has been in my dream for so long.
Shukrani sana mtoto Gloria, na tunakutakia kila laheri katika kutimiza ndoto yako ya kuwa muuguzi. Nami nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari, picha na video. Lakini pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi na kutakia kila laheri kutoka hapa Umoja wa Mataifa.